Kigeregere.
Ehe, aha, oho, ehe, aha, ehe, oho, aha, ehe, aha, ihi, oho, ihi, aha, ehe, ihi, oho, aha. Ukiona goli moja dogo kwa KMC kaulize Simba.
Mmekaa juu kileleni kwa pointi 3, zaidi ya pointi 3 leo mmezichukua juu kileleni.
Na
Furaha yako ikoje?
Mimi furaha yangu ni kubwa sana kuelekea kutetea ubingwa wangu. Sasa mimi yule bwana yule niliyecheza naye yule anaenda kukutana na yule.
Anasema mnaongoza kwa baskeli ya miti.
Maki kwanza ncheke au nitacheka siku nyingine. Sisi bwana tunashukuru tumekaa kileleni na sasa tumekaa ndio moja kwa moja. Sijui nani atatutoa pale. Hapa sisi tumeshakaa kileleni. Kikubwa pointi 3, haijalishi timu imechezaje. Niwaambie tu Young Africans na mashabiki wenzangu, niwaambie kwamba iko hivi. Mechi ya leo ilikuwa nilitarajia itakuwa hivi, itakuwa na ni tough kidogo kutokana na mechi tuliotoka kucheza. Tumetoka kucheza na mtani wa jadi, mechi inakuwa gani ngumu na tutumia energy nyingi, nguvu za kutosha, lakini unapokuja kwenye mechi inayofuata unaweza ukadrop au ukaongezeka, yani sana sana ile huwa ni kushuka. Kwa hiyo wakujilaumu KMC lazima wajilaumu, lakini wasijilaumu sana.
Kigeregere kutokuwepo kwa Mayele leo hii kumekuwa na uhaba wa magoli mpaka amekuja kupata goli. Faisal anakuja kuingia sabu anapata goli. Hii unaonaje kutokuwepo kwa magoli katika kipindi cha kwanza?
Mimi nikwambie tu, hii ndio Young Africans inatoa dozi kulingana na maradhi ya mgonjwa. Huyu mgonjwa sasa mwekee Fiston. Fiston. You know what I'm saying? Fiston is Kalala Mayele. Yani after haya ndi kula leki, anayefuata ni Fiston Kalala Mayele. Sasa KMC jinsi kocha wangu akaangalia, nyewe watoto wadogo tu, kwa akawekea kikosi kulingana na size yao na bado wamekaa. Sasa waende huko wakakae waulizane. Sema hizi hasira KMC na waombeni tafadhali. Sio nyinyi si ndio wakusanya mapato. Sio sasa mnaenda huko kwanza kupelekesha watu. Mtu kamwaga tu vitenge vya mi hasira kisa umepigwa na Yanga.
Jumatano ijayo, siku kama ya leo Jumatano, mna shida na Waarabu hapa kwa Mkapa.
Ila haya kuhusu sisi ndio Young Africans, tunatoa malazi, tunatoa tiba kulingana na maradhi ya mgonjwa. Huyu amepewa dozi ya moja mara moja, atakunywa asubuhi. Afu imeisha hiyo. Sasa huyu anayekuja huyo, ndio maana Fiston Kalala Mayele is kupumzi kazi. Tuna jambo nao. Hao Waarabu wanaokuja tuna jambo nao. We need to wenda mbele pigas.
Leo hii mlikuwa mkionekana kwamba mkimpigia makofi na kocha Nabi kwamba bado mna imani naye.
Sasa yani unategemea nikwambieje? Profesa Nabi, kocha ambaye amenipa raha. Upande wa pili kila siku sura zao sio zile za Facebook, Instagram na Twitter. Wamekaa tu mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki. Alafu tuje niambie ati Profesa Nabi nisemeje? Profesa Nabi is the coach of Young Africans. I love.
Bwana, samahani kidogo.
Nampenda sana kocha wangu na ninaendelea kumsupport katika timu yangu ya Young Africans. Kwa hiyo wala waliozusha zusha manini nini maneno ni watu wa Simba. Hii ni kweli na kuchana kabisa na kuchana. Pwete ya pwete, mtangazaji hata ukiniona ninanongwa pwete ya pwete, ila hii nongwa hii wamezusha watu wa Simba, wamezusha te Profesa Nabi sijui nini anaona.
Hamna, sijai kupoa mimi. Mimi niko hivi hivi siku zote.
Mfupa uliowashinda Simba, mfupa uliowashinda Azam, leo hii mnakuja kukata mfupa ule, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Kwa sababu sisi ni timu kubwa, timu yetu ni kubwa, hatuwezi kushindanishwa. Yaani unajua kwamba kauli zile zilizokuwa zinaongeleka eti KMC amedraw na Simba, oh KMC amemfunga Azam sijui nini, mimi hazikuwahi kunitisha. Huwezi kufananisha eti Azam sijui Simba ukaifananisha na Yanga. Yanga brand kubwa kaka. Yaani Yanga ni brand kubwa. Alafu sikia, yani pale sisi tumeenda kufanya mazoezi. Angalia hata kikosi tulichoanza nacho, wamekaza, wamebana, mwisho siku wameachia. Yule aliyofunga goli, yule anaitwa Faisal Salum Abdallah. Yule ndo Ndoige. Ukisikia Ndoige ndo yule pale. Yaani ukienda kushoto yupo, Ukienda kulia yupo, katikati yupo, ukizunguka yupo, kokote anakupiga. Anafunga mashuti yote. Yaani hakuna goalkeeper asiyejua historia yake. Kwa hiyo leo alikaa kupumzika, ila goli lake lilikuwa bench. Kaingia kalitupia kama hivi, unaona tunaondoka na alama zetu tatu. Sisi hatuwezi kugawana na yaani watoto wadogo kama KMC tugawane nao point kama walivyogawana nao Makolo. Never.
Leo hii inaweza ikawa ni salamu za Novemba 2 dhidi ya Waarabu.
Kabisa, yani huko aliko. Alafu unajua leo kwamba mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele aliingia live Insta mechi yote dakika 90. Alifanya vile ili kuonyesha, najua kabisa kuna Waarabu waliokuwa wamekaa wanamfuatilia. Kwa hiyo alifanya vile kuonyesha, angalieni wanaume wanachokifanya, mimi nikiwa nyumbani na bado ushindi utapatikana.
Leo ushindi wa Yanga mmekaa juu kileleni. Wapinzani wanasema ni nafasi tu ambayo ya muda tu mnaichukua, lakini kesho wanakuja kukaa katika nafasi yao.
Kwanza nikwambie kitu. Ushindi wetu wa leo unawaumiza kuliko unavyofikiria wewe. Yaani ushindi wetu wa leo, wakifikiria hao watoto wao wamewatoa jasho hapa. Wamekuja kusawazisha goli la kubebwa bebwa, faulo isiyoeleweka eleweka, na wamekuja kusawazisha kupata sare. Kwa hiyo wao kiufupi ushindi wetu unawauma. Umenielewa? Wao kukaa kileleni wafanye nini? Hawawezi kukaa, sisi tushakaa. Kesho wanaweza wakatoa sare nyingine.
Shukrani sana.
Asante.